Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha. Maimartha ameweza kuibuka na hii story nzito kweli kweli ambayo kila mmoja anahitaji kuisikia kuwa nini kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala, ambako siku ya jana niliweza kukuletea story. Maimartha alidai kwamba chanzo cha ile video ya Paula akiwa analia kweli kweli, akidai kwamba mama yake anapitiaga maumivu makubwa sana katika maisha yake, mama yake analiaga sana katika maisha yake, kitu ambacho Paula anasema hataki kumuona mama yake akiendelea kuwa katika hiyo hali. Anasema Paula kuwa anatamani mama yake afute past yake yote na aanze maisha mapya, kitu ambacho Maimartha amesema hapo hapo ndo kuna shida kwenye kufuta past, ambako Maimartha amempigia simu Kajala na kumuuliza kuwa vipi, mbona vilio ni vingi, sababu ni nini? Nini ambacho waga kinamliza Kajala Masanja mpaka Paula amelia kwa uchungu hivyo na kudai kwamba hatamani kumuona mamake akiwa ni mtu wa kulialia, ambako Maimartha baada ya kumpigia simu Kajala na kujitambulisha kuwa yeye ni Maimartha na kumuuliza hivyo kuwa nini shida ambayo imesababisha mpaka Paula ameeleza kuwa wewe mama ni mtu wa kulialia, kuna kitu gani ambacho waga kinakuliza Kajala Masanja? Kajala bwana hakumjibu Maimartha, bali akakata simu. Unaona bwana, baada ya kukata simu Kajala bwana ikabidi amtafute Harmonize kumuuliza kwamba vipi, mbona mwenzie analalamika analia, kwamba bwana kuna vitu vingi ambavyo waga anapitia kwenye maisha yake vinavyomfanya anakuwa ni mtu wa kulia. Harmonize nini kamfanya Kajala? Sasa Maimartha akamfuata DM Harmonize, hakumpigia simu, ambako Maimartha hapa ametoa hizo DM ambazo alikuwa akichati sasa na Harmonize, ambako Maimartha alianza kwa kumwambia mwamba mwamba. Harmonize akamwambia Maimartha kuwa nambie. Maimartha akamwambia Harmonize kuwa nikuhoji leo tajiri yangu, Kajala amelia sana leo. He? Harmonize akamwambia kwa nini kalia? Kwa nini kalia? Maimartha akamwambia mwanaye amesema kila siku mama yake analilia mapenzi na mpenzi ni wewe. Mwanaye kasema kila siku mama yake analilia mapenzi na mpenzi ni wewe. Harmonize akamwambia anatania tu, anatania tu. Kajala akaendelea, eti Kajala, Maimartha akaendelea akamwambia kuwa wewe inasemekana wewe Harmonize unampiga sana matukio eti hivi akiwa anaenda Ulaya huwa anakuaga? Harmonize akamwambia Ulaya ndio wapi? Ulaya ndio wapi? Maimartha akamwambia Malaysia na kwingineko Kajala alipotoka. Malaysia na kwingineko Kajala alipotoka. Harmonize akamwambia muulize, muulize. Maimartha akamwambia Jesus, mrudiane bosi wangu, si unaona hana raha? Maana hata wewe umelalamika juzi stejini kwamba anakudharau, anasema msameheane, mrudiane. Harmonize akamwambia wewe unaonaje, ananidharau au hanidharau? Wewe unaonaje, ananidharau hanidharau? Akaweka emoji ya kuuliza. So anamuuliza Harmonize, anamuuliza Kajala kuwa eti anamuuliza Kajala, anamuuliza Maimartha kuwa wewe unaonaje, huyu Kajala Masanja ananidharau au hanidharau? Maimartha akamwambia so siku zote huwa hakuagi, anakukosea kama hakuagi. Binafsi sina kwamba binafsi, anasema binafsi nina maumivu makubwa sana moyoni, na waomba mmalize tofauti zenu, mrudiane.
Harmonize akamwambia hatuna tofauti yoyote mbona. Maimartha akamwambia basi asante sana tajiri yangu kwa hekima yako. Asante sana tajiri yangu kwa hekima. Anasema maliziaje hapa? Wacha hapa tuone vizuri. Alivyomalizia akasema kwamba asante sana tajiri kwa hekima yako, always my boss. Na Harmonize akamjibu Maimartha kwa kumwambia na kwako pia. Na kwako pia. Sasa hizo ni messages ambazo Kajala Masanja bwana kazianika, ambazo alikuwa akichati na Harmonize kuhusiana na Kajala Masanja, ambako baada ya kuwa sasa ameziposti amekuja hapa na kuandika kwamba hiyo ni part 1, bado hali si shwari. Inasemekana Harmonize ameshangazwa na kilio cha Kajala siku ya jana na kusema alikuwa anatania tu. Sasa kipi kinachomliza Harmonize alihoji. Tumezungumza na Kajala, tumezungumza na Harmonize. Ama kweli mapenzi yakiisha unabaki uadui. Kumekucha. So huo ni ujumbe ambao Kajala Maimartha ameuandika. Huyu hapa anajiita Zainabu akasema Jesus. Huyu akaja akasema kuwa ila Maimartha hata drama ba mtu Bashu analia kwa nini ananyimwa mtoto huku wanafanana sura. Kwamba Maimartha hata drama ba mtu Washu analia kwa nini ananyimwa mtoto huku wanafanana sura. Huyu anasema kwamba bana boy kwa sababu kwamba alo wanafanana sura. Huyu anasema mimi Mai ananiuzi kwa nini ampigie simu Kishandu. Huyu anasema dada jamani kaa hebu mwacheni yule mzee wa show. Anasema kwamba wakizimisi wanarudi kupiga.